Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nichukue nafasi hii kukaribisha tena siku ya leo Mchungaji Thomas Mawazo Temba anakuja na ujumbe wa neno la Mungu katika somo la siku ya leo, somo linalosema Biblia na Mapinduzi ya Ufaransa. Utajifunza ukweli kuhusiana na mapinduzi ya Ufaransa yalivyotokea, ikiwa ni sehemu ya wao kukataa mamlaka ya neno la Mungu. Mchungaji Temba atatubariki kwa somo hilo, kwa hivyo karibu uweze kufuatilia.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa na rafiki, mahali ulipo, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo napenda kwa namna ya pekee kukualika katika mfululizo wa masomo yetu mazuri katika juma letu makini la Roho ya Unabii. Na kwa hivyo siku ya leo tena tunaendelea na somo linalofuata katika kitabu chetu kizuri cha Pambano Kuu. Na kwa hivyo kabla ya kuendelea zaidi, mpendwa rafiki, ni kualike mahali ulipo tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wasaa huu tena ambao umetuleta na unalo somo zuri la kutufundisha katika wasaa huu. Tunamwalika Roho yako Mtakatifu atufundishe, atuongoze, tuelewe kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mpendwa rafiki, somo letu la leo kama siku ya pili katika mfululizo wa masomo yetu katika juma letu hili makini la Roho ya Unabii linacho kichwa kinachosema Biblia na Mapinduzi ya Ufaransa. Biblia na Mapinduzi ya Ufaransa. Katika sura hii ya 15 katika kitabu cha Pambano Kuu, mwandishi anaanza kutueleza ya kwamba katika karne ya 16, sikia, matengenezo yakiwasilisha Biblia. Anaendelea anasema, iliyofunguliwa kwa watu yalitaka kuingizwa katika nchi zote za Ulaya. Sikia, baadhi ya mataifa yalikaribisha kwa furaha kama mjumbe kutoka mbinguni. Katika nchi zingine upapa ulifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuzuia kuingia kwake na nuru ya maarifa ya Biblia. Anaendelea anasema, na mivuto yake inayoinua kwa kiwango kikubwa iliondolewa. Anasema katika nchi moja, ingawa nuru iliingia, haikutambuliwa na giza. Kwa karne nyingi ukweli na makosa vilishindana ili kimoja kitawale kingine. Anasema mwishowe uovu ulishinda na ukweli wa mbinguni ulisukumiwa nje. Na kwa hivyo sasa mwandishi anaeleza vile ambavyo tangu zamani, tangu mwanzo, nuru pamoja na giza vimekuwa vikishindana ili kimojawapo kipate nafasi ya kumuongoza mwenzie. Na kwa hivyo tunaambiwa wakati fulani tangu hapo nyuma, giza limekuwa likipata nafasi ya kuongoza nuru na wengi wakashawishika hapo. Na kwa hivyo sasa ni nini hasa ambacho kilipelekea giza katika mashindano haya ya giza na nuru tangu mwanzoni kupenya kwa urahisi, kushabikiwa na walio wengi? Sababu ni hii, fuatana nami katika kitabu kile cha Yohana. Sikiliza Yohana sura ya 3 mstari ule wa 19. Sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki. Anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Watu wakapenda giza kuliko nuru. Tasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 19. Na anasema taifa liliachwa livune matokeo ya uchaguzi wao. Kizuizi cha Roho wa Mungu kiliondolewa kwa watu kudharau karama ya neema yake. Uovu uliruhusiwa ukomae na ulimwengu wote uliona tunda la kuchagua kuikataa nuru. Mpendwa rafiki unayenisikiliza, ni kweli Mungu pamoja na kupenyeza nuru, lakini nuru ikaonekana haipokelewi kwa urahisi. Hakutumia force yoyote, maana Mungu yeye si Mungu wa kulazimisha, na kwa hivyo akaacha ili ulimwengu ambao hauko tayari kupokea giza, badala yake kupokea nuru, badala yake uko tayari kupokea giza, uone, ukutane na matokeo ya giza ambayo sio matokeo mazuri, ambavyo kama vile ambavyo tutaendelea kuona. Sikiliza, anaendelea kusema paragrafu inayofuata ya kwamba vita dhidi ya Biblia iliyoendelezwa kwa karne nyingi katika nchi ya Ufaransa, sikia, iliishia katika matukio ya mapinduzi. Mlipuko huo wa kutisha ulikuwa matokeo yasiyoepukika ya ukandamizaji wa maandiko Warumi. Anasema uliwasilisha mfano wa wazi kuliko yote ambayo ulimwengu umewahi kushuhudia na utendaji kazi wa sera ya upapa. Anaendelea anasema kielelezo cha matokeo ambayo kwa zaidi ya miaka 1000 ya mafundisho ya kanisa la Rumi yamekuwa yakielekeza kwayo. Ukandamizaji wa maandiko wakati wa kipindi cha utawala wa upapa ulitabiriwa na manabii. Sikia, na mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anataja pia matokeo ya kutisha ambayo yangetokea hususani katika nchi ya Ufaransa kutokana na utawala wa mtu wa dhambi. Sikia, anaendelea anasema, alisema malaika wa Bwana, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Sikia, mashahidi wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Anaendelea anasema, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa, nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia. Anaendelea anasema, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo tatu unusu, anaendelea anasema, baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Ufunuo sura ya 11 mstari ule wa pili hadi wa 11. Hapa mwandishi anaeleza ya kwamba Mungu aliandaa mashahidi wawili, aliandaa mashahidi wawili. Na kwa hivyo twende tukaangalie hawa mashahidi wawili ni mashahidi gani ambao Bwana aliandaa. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, kama tulivyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 mstari ule wa pili hadi wa 11. Sikiliza, mada yetu inasema Biblia na mapinduzi ya Ufaransa. Tunaona vile ambavyo nuru hii ya kweli Biblia ilivyoanza kupigwa vita, na watu kuwa tayari kupokea giza na kukataa nuru, Kukataa nuru. Sikia, anaendelea anasema kwa habari ya mashahidi wawili, anasema kuhusu mashahidi wawili, nabii anaeleza zaidi. Sikia, hao ndiyo ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 11, hebu soma nami rafiki mpendwa, fungua Biblia yako katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 kupata ushahidi wa mashahidi hawa. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 mstari ni ule wa 4, mstari wa 4, Biblia inasema Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 119 mstari wa 5, nalo neno la Bwana linasema ya kwamba anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Anaendelea anasema mashahidi wawili ni ushuhuda muhimu kuhusu mwanzo na uendelevu wa sheria ya Mungu. Yote mawili ni mashahidi kwa ajili ya mpango wa wokovu. Anaendelea anasema mifano, kafara na uelekeza kwa Mwokozi anayekuja. Injili na nyaraka za Agano Jipya huelezea kuhusu Mwokozi aliyekuja kwa namna sahihi iliyotabiriwa na mifano na unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo mashahidi hao wawili wanapatikana katika neno la Mungu, na mwandishi anaenda mbali na kutuwekea bayana hawa mashahidi wawili ni wapi hasa. Sikia anavyosema. Anasema, anaendelea anasema, paragrafu inayofuata, watatoa unabii kwa siku 1260 wakiwa wamevaa nguo za magunia. Katika sehemu kubwa ya kipindi hiki mashahidi wa Mungu walibaki mafichoni. Mamlaka za kipapa zilijitahidi kuwaficha watu neno la kweli. Sikia, na waliweka mbele yao mashahidi wa uongo wapinge ushuhuda wao. Anasema wakati Biblia ilipopigwa marufuku na mamlaka, wakati Biblia ilipopigwa marufuku na mamlaka za kidini na kiraia, wakati ushuhuda wake ulipopindishwa na kila juhudi ikafanywa ili watu wa mapepo wagundue njia ya kubadilisha akili za watu, sikia, dhidi yake, wakati wale waliojaribu kutangaza ukweli wake mtakatifu walipowindwa, waliposalitiwa, anasema walipoteswa, walipotupwa katika vyumba vya magereza, hao ambao walidiriki kutangaza neno la kweli, kutangaza nuru ya kweli, neno la Mungu, Biblia na Biblia peke yake. Sikia mambo ambayo walifanyiwa. Anaendelea anasema walipouawa kwa ajili ya imani yao, anasema au walipolazimishwa kukimbilia katika maficho ya milimani. Anaendelea anasema na mashimo na mapango ya ardhini, hapo ndipo mashahidi waaminifu waliposhuhudia wakiwa katika nguo za magunia. Anasema wakiwa katika nguo za magunia, lakini waliendeleza ushuhuda wao katika kipindi chote cha miaka 1260. Sikia rafiki mpendwa, katikati ya giza kuu kabisa walikuwepo watu waaminifu waliolipenda neno la Mungu na walikuwa na wivu kwa ajili ya heshima yake. Kwa hawa watumishi waaminifu ilitolewa hekima, nguvu na mamlaka ya kutangaza ukweli wake katika kipindi chote cha wakati huu. Mpendwa rafiki yangu mpendwa, sikiliza. Katika paragrafu hii tunaona vile ambavyo katika kipindi hiko kigumu cha nuru kukataliwa, kweli kukataliwa, lakini walibakia watu waaminifu ambao kwa kuwa tayari kueleza kweli na kuisimamia kweli na kuishi kweli katika kipindi hiko kigumu, katikati ya mateso, katikati ya kukataliwa na watu, na katikati ya kukimbia na wengine waliuawa, wenzao wameuawa, lakini wako ambao walidumu kuwa waaminifu kuhakikisha katika mazingira hayo yote wanasimama katika kweli katika kipindi chote hiko. Na kwa hivyo ndiyo rafiki, hata sasa hii wale wote ambao wataamua kusimama katika kweli ya neno la Mungu, kweli yote ya neno la Mungu, Bwana atakuwa pamoja nao akiwapatia hekima. Sikiliza, kama alivyowapatia wale hekima kipindi kile, atawapatia hekima hawa watu, itatolewa hekima kwao, lakini watapewa nguvu, lakini watapatiwa mamlaka kama walivyopewa wale waliosimama kipindi kile kuwa waaminifu katika nuru ya kweli katika vipindi vyote, mateso, ukatili wa kila namna. Hata leo tutakaposimama katika kweli yote ya neno la Mungu, Bwana atatupatia hekima. Bwana atakupatia hekima. Bwana atakupatia nguvu. Bwana atakupatia uwezo, mamlaka ya kutangaza ukweli wake katika kipindi chote cha wakati. Na wewe sikia, utakuwa mtumishi wake, maana umelipenda. Na hili ukilisoma katika kitabu kile cha Zaburi, Biblia imelieleza hili bayana. Inawezekana kusimama katika kweli na kweli peke yake, nuru kama ilivyofunuliwa katika neno la Mungu, na kudumu kuwa mwaminifu kusimama hapo katika vipindi vyote, hata katika kipindi cha sasa ambacho ukweli umeendelea kukataliwa mahali mahali, umeendelea kupindishwa mahali mahali. Inawezekana na kufanya kuwa mtumishi wa Mungu, maana umelipenda na kulisimamia neno la Bwana. Katika kitabu cha Zaburi, rafiki mpendwa, fungua katika kitabu cha Zaburi 119 mstari ule wa 140. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. Rafiki mpendwa, neno la Bwana linasema, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 140, sikiliza maandiko matakatifu yanavyosema. Neno lako limesafika sana, neno lako limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Sikia rafiki mpendwa, wote ambao wanalipenda neno la Mungu kwa kuwa tayari kulisimamia, na sio tu kulisimamia, kuwa tayari kulisoma, kulitafakari na kuliishi, hakika hawa watakuwa na watumishi wa Mungu waliodumu kwa waaminifu, na wawe na uhakika wa kupewa hekima, wawe na uhakika wa kupewa nguvu, kupokea nguvu na mamlaka ya kulitangaza neno hilo kwa vipindi vyote, katika mahali popote na kwa mtu yeyote. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu wale wa kipindi kile, hata yawezekana kuwa kwa kipindi hiki pia, pamoja na changamoto ambazo zitatokea kama zilizotokea kwa kipindi hicho, tunapoangalia somo letu la Biblia na mapinduzi ya Ufaransa. Sikia, anaendelea anasema, sikiliza, anaendelea anasema, na mtu akitaka kuwadhuru, moto kutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao, na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Utasoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 5. Bwana atalinda siku zote wale watu wake ambao watasimama katika kweli kwa vipindi vyote, hata waacha kamwe, atawapa mamlaka. Anaendelea anasema, watu hawawezi kukanyaga neno la Mungu bila kuadhibiwa. Anasema maana ya onyo hili la kutisha imeelezwa katika sura ya mwisho ya kitabu cha Ufunuo. Anasema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 hadi 19, anasema namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Sikia, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu, anasema kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hiyo ni habari ambayo si njema kwa yeyote ambaye atasubutu kuondoa kati ya yale ambayo maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mungu anasema atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Na kwa hivyo sio salama kwa mtu wa namna hiyo.
Awaye yeyote yule. Anaendelea anasema, hayo ndiyo maonyo ambayo Mungu ameyatoa kuwalinda watu dhidi ya kugeuza kwa namna yoyote, sikia, ile kile ambacho amekifunua au amekiamuru. Na kwa hivyo Mungu hapa, mwandishi anaonyesha vile ambavyo Mungu alikwisha toa maonyo. Ana wivu na neno alilolileta tangu mwanzoni. Ni kweli lilipitia katika vipindi ambavyo ni vigumu. Wakati fulani katika vipindi kama kipindi hiki cha mapinduzi ya Ufaransa, neno hili lilitakiwa litokomezwe kabisa. Wakati fulani napata picha wakati wakiteswa na wakiuawa hao waliokuwa wakidumu katika nuru ya kweli Biblia. Wakati fulani walifikiri hao watesaji ya kwamba kwa kuwatesa hawa na kwa kuwaua hawa neno hili litakoma, hawatapatikana tena watu ambao wanasimama katika nuru ya kweli. Lakini kwa sababu ni nyuma yake yuko Mungu akilinda, yuko Mungu akilitunza neno lake na watu wake, hakika litapitia na kupenya katika nyakati zote na katika mazingira yote magumu, litapenya na kutoa kile ambacho Bwana alikituma. Haliwezi kumrudia bure, na hili analitimiza leo lisema yeye mwenyewe katika kitabu cha Isaya. Fungua nami Biblia yako rafiki, katika kitabu cha Isaya sura ya 55. Sikiliza, hili ndio linalotimia wakati neno lake likiwa linapitia vipindi, halikuacha kutimiza lile ambalo Bwana aliweza kulituma kwa nyakati hizo. Katika kitabu cha Isaya sura ya 55, sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki, mstari ule wa 10. Maandiko matakatifu yanasema, anasema mstari wa 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu, haleluya, litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Mungu katika vipindi vyote likipigwa vita, tunaona ya kwamba Bwana atatimiza alilolisema ya kwamba litarudisha na kutimiza yale yote ambalo alilituma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, mwandishi anaendelea kwa kusema ya kwamba neno lililoandikwa, sheria ya Mungu, itapima tabia ya kila mtu na kuwahukumu wote ambao kipimo hiki kisichokosea kitawatangaza kuwa wamepungua. Na kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba hili neno la Mungu pamoja neno la Mungu hili lililoandikwa kuwa ni neno la thamani, ndiyo ramani, lakini pia neno hili ni sheria ya Mungu, itapima tabia ya kila mtu kwa kuwahukumu wote ambao kipimo hiki kisichokosea kitawatangaza kuwa wamepungua. Neno la Mungu ni kipimo kisichokosea, mpendwa na rafiki yangu unayenitazama na kunisikiliza. Neno la Mungu, sikia, ni kipimo kisichokosea. Na kwa hivyo tunapima watu katika neno la Mungu, tunapima usemi wetu katika neno la Mungu. Chochote kile tunakipima katika neno la Mungu, ndiyo itakuwa salama kwetu, ndiyo itakuwa salama kwako, kwa sababu neno la Mungu ndiyo kipimo pekee kwa watu wa Mungu kisichokosea. Na ndiyo sababu kinapigwa vita, kwa sababu utakapoliacha neno la Mungu utajiinua, na ukijiinua hakika utaangushwa. Utakapoliacha neno la Mungu utamsahau Mungu, utaenda mbali na Mungu, kwa sababu anajifunua kwako kupitia neno lake na neno lake peke yake.
Kwa hivyo unavyozidi kuwa karibu na neno lake, ndivyo anavyozidi kujifunua kwako. Na wakati fulani katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 23 anasema yeye sio Mungu wa mbali, ni Mungu wa karibu. Lakini ukaribu huu utauona hasa pale ambapo utakuwa karibu na neno lake, maana yeye amejifunua katika neno lake, Biblia na Biblia peke yake. Sikiliza anavyoendelea kusema katika paragrafu inayofuata, anasema watakapokuwa wamemaliza ushuhuda wao, kipindi ambacho mashahidi wawili walitoa unabii wakiwa katika mavazi ya magunia, kuliishia mwaka 1798. Sikia, walipokuwa wanakaribia mwisho wa kazi yao mafichoni, vita ilipigwa dhidi yao na mamlaka iliyowakilishwa na mnyama atokaye katika kuzimu. Katika mataifa mengi ya Ulaya, mamlaka zilizotawala katika kanisa na serikali kwa karne nyingi ziliongozwa na shetani, kwa njia ya upapa. Lakini hapa kuna mwonekano mpya wa ufunuo wa nguvu ya kishetani. Na kwa tunaona mamlaka zote ambazo zilikuwa zikipinga na kuhakikisha nuru inateketea kupitia wale watu ambao walikuwa wameisimamia waaminifu wale kwa kuwatesa na kuwakatilia mbali. Sikia, nyuma ya mamlaka hizo ilikuwepo mamlaka ya shetani mwenyewe, ambaye yeye ndiye alikuwa akiongoza upingaji wa nuru ya kweli na kuruhusu giza liingie miongoni mwao. Lakini habari njema ni kwamba kwa wale ambao walisimama katika nuru pamoja na mateso na changamoto zote walizozipata, mamlaka iliyokuwa nyuma yao ilikuwa ni mamlaka ya Mungu ambayo iliwaongoza kuendelea kuitangaza nuru, kutangaza ukweli katika vipindi hivyo vyote. Sikia, anaendelea anasema, ilikuwa sera ya Rumi chini ya madai ya kuheshimu Biblia, sikia, kuitunza ikiwa katika lugha isiyoeleweka na ikiwa imefichwa ili isionwe na watu. Wakati fulani unaanza kujiuliza, hawa walikuwa wanatoa wapi nguvu ya kuficha neno la Mungu isionwe na watu? Nguvu walikuwa wanaitoa wapi? Ni kwa sababu ya mamlaka iliyoko nyuma yao ambayo ilikuwa ni mamlaka ya shetani. Kwa sababu shetani anajua kabisa watu watakapojua nuru ya kweli hawatamfuata, watampinga. Maana nuru ya kweli imefunua ukweli wote na giza lote limeiweka huru. Na kwa hivyo itakavyowekwa hadharani, hapo shetani alijua hiyo tayari itakuwa ni shida, maana watu wataiona nuru na giza litawekwa bayana. Na ndivyo inavyoeleza ukisoma mfano katika kitabu kile cha Yohana, fungua Biblia yako. Hata sasa hilo lina fundisho kwetu sisi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Sikiliza rafiki. Kwa hivyo walijitahidi kuificha nuru hata tangu mwanzo, lakini hili tayari Yesu alishaliona tangu kipindi chake. Katika kitabu cha Yohana 3 sura 20 Biblia inasema, anasema, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. 21, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Ni kusema ya kwamba utawala huu wa Rumi, kwa sababu ulikuwa hautendi kweli, na ndiyo sababu wanaficha nuru ili matendo yao ya giza, kwa sababu sio matendo ya kweli ya nuru. Nuru inapowekwa juu inaangaza na wengi wanapata kuiona, na kwa hivyo ukiificha haiwezi ikaonekana ikaangaza. Kwa nini? Kazi ya nuru ni kuangaza. Pendwa rafiki yangu, kazi ya nuru ambayo ni neno la Mungu tangu mwanzo Ilikusudiwa kuangaza kwa watu wote, na ndio maana wale wote ambao walikuwa tayari kuibeba nuru na kuiangaza mahali pote kwa vipindi vyote, Bwana aliwapatia mamlaka, aliwapatia uwezo wa kuiangaza, wa kuitangaza. Bwana asifiwe sana. Sikia neno la Bwana, sikiliza anapoendelea kusema hapa. Anasema anaendelea anasema hapa ya kwamba kwa mujibu wa maneno ya nabii, hivyo basi muda mfupi kabla ya mwaka 1798, sikiliza, mamlaka fulani ambayo muasisi wake ni Shetani ingeinuka na kupiga vita Biblia, na katika nchi ambapo ushuhuda wa mashahidi wawili wa Mungu wangenyamazishwa, kungeonekana ukana Mungu wa Farao na uasherati na uzinzi wa Sodoma. Anaendelea anasema, unabii huu umepata utimizo sahihi na wa kushangaza katika historia ya Ufaransa. Sikia, wakati wa mapinduzi mwaka 1793 ulimwengu kwa mara ya kwanza ulisikia mkutano wa watu waliozaliwa na kuelimishwa katika ustaarabu na wakidai kuwa na haki ya kuongoza moja ya mataifa mazuri sana ya Ulaya, wakiinua sauti yao pamoja kukataa ukweli muhimu sana ambao roho ya mwanadamu hupokea na kukana kwa umoja wao imani na ibada ya Mungu. Sikiliza, anasema, sikia, anasema Ufaransa ni taifa pekee duniani ambalo lina rekodi iliyoandikwa na inayoendelea kuwapo ya kwamba kama taifa iliinua mkono wake kufanya uasi wa wazi dhidi ya muumbaji wa ulimwengu. Kwa hivyo hili ni rekodi ambayo ipo kwa taifa hili ya kwamba kama taifa iliinua mkono wake kama taifa kufanya uasi dhidi ya Mungu muumbaji, Mungu ambaye anajifunua kwamba yeye pia ndiye aliyeumba nchi na vyote vilivyomo ndani ya hiyo nchi. Na kwa hivyo nchi hii sasa inaingia katika rekodi ya kujiinua wakati fulani. Anaendelea anasema, sikia, hiyo ni historia ambayo ilipata kurekodiwa. Anasema mwandishi ya kwamba waliomkufuru Mungu ni wengi, wakana miungu ni wengi, wamekuwepo na wataendelea kuwepo. Anaendelea anasema wataendelea kuwepo. Sikia, anasema katika nchi ya Uingereza, Ujerumani, Uhispania na kwingineko. Anasema lakini Ufaransa inasimama peke yake katika historia ya ulimwengu kama taifa moja pekee ambalo kwa amri ya bunge lilitangaza kuwa hakuna Mungu, kuwa hakuna Mungu, na ambayo raia wote wa mji mkuu na raia walio wengi mahali pengine, wanawake kwa wanaume, walicheza na kuimba walipolipokea tangazo hilo. Hiyo ilinukuliwa kwenye moja ya magazini inaitwa Black Words ya Novemba mwaka 1870. Sikiliza historia hiyo rafiki, unaona ya kwamba wanadamu walienda mbali sana katika kipindi hiko cha mapinduzi ya Ufaransa. Walitangaza kabisa katika bunge kama taifa ya kwamba hakuna Mungu. Unaweza ukaona vile ambavyo nchi ilikwenda mbali, ilikwenda mbali. Na kwa hivyo sasa nuru hii haiwezi ikapokelewa na kuwekwa hadharani, maana nuru hii ambayo ni Biblia ilikuwa ndiyo inamfunua Mungu, Mungu ambaye hawakumwamini, Mungu ambaye wametangaza kupitia chombo cha serikali ambayo ni bunge ya kwamba hakuna Mungu kwa kipindi hicho. Kwa hivyo nuru haiwezi ikaangaza, lakini habari njema, walikuwepo katika kipindi na hicho kigumu, Katika pamoja na tangazo hilo lilotolewa katika chombo hiko cha dola kwa wakati huo, walikuwepo watu wa Mungu ambao waliweza kusimama imara, na Bwana aliwapatia mamlaka. Bwana aliweza kuwapatia mamlaka. Ninataka kutia moyo rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, ni ya kwamba katikati ya vipindi vyote vigumu unawezekana ukasimama. Katikati ya tangazo gumu la kumkataa Mungu kwa mazingira yote kuwepo, iwe ni katika taifa lako, iwe katika familia yako, popote pale, inawezekana wewe ukawepo ukasimama katika kweli. Habari njema ni hii, Bwana hata kuona na wewe huko miongoni mwa waliowakataa hapo katika hiyo sehemu, hapo katika hiyo nchi, hapo katika hiyo familia. Badala yake atakupatia uwezo, atakupatia nguvu, atakupatia mamlaka ya kutangaza hiyo nuru ambayo wewe umeendelea kuishikilia wakati wengine wameikataa. Wewe umeendelea kuitangaza wakati wengine wameificha. Bwana ataendelea kuwa pamoja nawe. Na ndivyo ilivyotendeka kipindi kile, Biblia ikiwa inafichwa na kutaka kufunikwa kabisa nuru hii ya kweli, kipindi kile cha mapinduzi ya Ufaransa. Historia inatueleza pamoja na tangazo hilo walikuwepo waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, anasema hii ndiyo, anasema, sikiliza paragrafu hii, anasema Ufaransa pia ilikuza tabia zilizofananisha na Sodoma. Wakati wa mapinduzi kulikuwa na mwonekano wa wazi wa anguko la kimaadili. Wakati wa mapinduzi kulikuwa na mwonekano wa wazi wa anguko la kimaadili na ufisadi uliofanana na ule uliosababisha kuharibiwa kwa miji ya Sodoma na Gomora. Ulifanana kabisa. Na mwanahistoria anawasilisha kwa pamoja ukana Mungu na ufisadi wa Ufaransa kama ulivyotolewa katika unabii kwa mshikamano wa karibu sana na sheria hizi zinazoathiri dini. Kulikuwa na kile kilichodhoofisha muungano wa ndoa, mshikamano mtakatifu sana ambao wanadamu wanaweza kuufanya na ambao unaendelevu unaoimarisha sana jamii na kuitangaza ndoa kuwa mkataba tu wa kiraia wenye sura ya mpito, ambapo watu wowote wawili wanaweza kushikamana na kuachana wakati wowote, sikia, kulingana na matakwa yao. Ikiwa shetani na malaika zake walikaa na kufikiria jinsi ya kuharibu kwa mafanikio kila kilicho cha kuheshimiwa, chenye neema au cha kudumu katika maisha ya nyumbani, na wakati huo huo kupata uhakikisho kuwa tabia mbaya ambayo ilikuwa lengo lao kuanzisha na kuendeleza kutoka kizazi hadi kizazi, wasingeweza kugundua mbinu, sikia, na uwezo mkubwa zaidi kuliko kushusha thamani ya ndoa. Kwa hivyo haya ni mambo na sheria mbalimbali ambazo zilikuwa zinaelekeza taifa katika kumkana Mungu. Na kwa hivyo ilikuwa ni taifa la wakana Mungu. Na kwa hivyo nuru ilipingwa, haikuweza kupokelewa kwa sababu taifa lilikuwa taifa la wakana Mungu. Lakini habari njema ni kwamba bado Mungu alikuwa na watu wake ambao waliweza kukaa na kudumu. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, ni kweli hata sasa Mungu amejitangaza kwa ulimwengu huu kama alivyojitangaza kwa ulimwengu wa zamani. Hata na sasa pia Mungu atabaki kuwa Mungu ambaye amejifunua kwetu kupitia neno lake. Na kwa hivyo tunapaswa kupokea nuru, kumpokea Mungu kupitia nuru ambayo ni neno lake. Katika vipindi vyote alijitangaza.
Katika kitabu kile cha Wafalme, fungua nami Biblia yako, fungua katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari wa 60. Angalia hili limekuwa kama tangazo kwa ulimwengu, ulimwengu wa kipindi kile ambao na Ufaransa ilikuwa miongoni mwa nchi katika ulimwengu huo. Hata sasa tangazo hili linatuhusu. Mungu atabaki kuwa Mungu ambaye amejifunua kwetu, na tunapaswa kumwamini, tunapaswa kumtii na kulitii neno lake. Haleluya! Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari wa 60, sikiliza neno la Bwana linavyosema rafiki. Anasema watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana, wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Kwa hiyo ni kusema wale ambao watasubutu kumkana Mungu kwa aina yoyote ile, wanakana neno lake ambao amelijifunua ya kwamba yeye ndiye Mungu peke yake, hakuna mwingine. Kwa hivyo unapomkana Mungu kwa aina yoyote ile, kwa usemi wako, kushindwa kufuata nuru eti kwa sababu ya changamoto fulani za mahali ulipo, wewe ni mkana Mungu na kwako hakuna asubuhi. Na kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, kupitia somo letu hili la leo ambalo tumeweza kuliangalia kama alivyokuwa lasema Biblia na mapinduzi ya Ufaransa, tumeona vile ambavyo kipindi kigumu ambacho neno la Mungu lilipitia pamoja na watumishi ambao waliamua kupitia kulitangaza neno katika kipindi kigumu cha mapinduzi ya Ufaransa, ambao kulitengenezwa sheria ngumu za kumkana Mungu bayana, kumkana Mungu waziwazi, lakini bado walidumu waaminifu wa Mungu. Inawezekana kudumu kuwa mwaminifu wa Mungu hadi mwisho katika vipindi vyote. Tunapofikia mwisho wa somo hili ambayo hasa sana tulikuwa tunaangalia namna ambavyo Biblia ilipenya katika kipindi kigumu cha mapinduzi ya Ufaransa, kama tulivyoona katika historia hiyo fupi. Ni historia pana, lakini hilo tunaweza tukapata picha, ilipita katika kipindi kigumu sana. Na kwa hivyo liko jambo kubwa sana la kujifunza, rafiki yangu mpendwa, ambalo pia mwandishi wa kitabu hiki kizuri cha Pambano Kuu ameweza kuwa bayana na kuelekeza hili fundisho la msingi ambalo mimi na wewe rafiki yangu mpendwa na rafiki unapaswa kulichukua na kulifanyia kazi, ya kwamba majani yanakauka, yakauka, sikia, ua linanyauka, majani yanakauka, lakini pia ua linanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Haleluya! Neno la Mungu litasimama milele. Anaendelea anasema, matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni kuamini, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili, yamefanywa katika kweli na adili. Chochote, sikiliza, chochote kitakachojengwa juu ya mamlaka ya mwanadamu kitashindwa. Chochote kitakachojengwa juu ya mamlaka ya mwanadamu kitashindwa. Lakini sikia habari njema hii mpendwa, lakini chochote kitakachojengwa juu ya mwamba, sikia, wa neno la Mungu lisilobadilika kitasimama milele. Narudia tena mpendwa rafiki, ya kwamba chochote kitakachojengwa juu ya mwamba wa neno la Mungu lisilobadilika, hiyo ndio sifa kubwa neno la Mungu, lisilobadilika, kitasimama milele. Pendwa rafiki yangu, chochote kitakachojengwa juu ya mwamba ambao ni neno la Mungu neno la Mungu ambalo tumeambiwa lisilobadilika, lina sifa kutobadilika, kitasimama. Chochote kitakachojengwa hapo kitasimama milele na milele. Kwa nini? Kupitia somo hili rafiki yangu mpendwa, Usianze kuwa na mazoea ya kujenga msingi wako wa maisha yako popote pale ulipo kupitia neno la Mungu, kwani lenyewe halibadiliki, na hakika utakachokijenga chochote msingi wake kwa neno la Mungu hakitabadilika milele na milele. Ni ombi langu rafiki yangu mpendwa, tujenge katika msingi wa neno la Mungu, na neno la Mungu peke yake ndio usalama wetu. Tukisema tuseme neno la Mungu, tukihudumu tuhudumu kama Bwana alivyotujalia. Hicho tutakachokijenga kitakuwa hakitabadilika milele na milele. Mungu akubariki sana unapoendelea kutafakari maneno mazuri ambayo Bwana ametufundisha kupitia Roho wake mwema, na kuyatafakari na kuyafanyia kazi, na kwa hivyo kupokea badiliko. Nikualike mahali ulipo tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante Bwana kwa somo zuri. Tumeona vile ambavyo inavyowezekana kudumu kuwa waaminifu katikati ya wakana Mungu wengi, katikati ya sheria ngumu za kumpinga na kumkana Mungu katika vipindi mbalimbali, kama ilivyokuwa katika mapinduzi, kipindi cha mapinduzi ya Ufaransa. Bwana, shetani alivyowatumia watu wale kupitia mamlaka yake na kuhakikisha ya kwamba neno lako Biblia haiwafikii, inafichwa. Lakini Bwana, wako watu ambao walisimama na wewe kupitia mamlaka yako, wakapenyeza na kutangaza katika vipindi hivyo, pamoja na shida zote walikuwepo. Hata na sisi leo tusaidie kupitia somo la Mungu wa mbinguni, tujenge msingi, maana tukijenga msingi katika neno lako hautaharibika, hautabadilika, utatokeza hatimaye kutuokoa milele na milele. Asante Yesu kwa somo hili, kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Na mpendwa wa mtazamaji, naamini umebarikiwa na masomo ya siku hii ya leo ambayo yameletwa kwetu na Mchungaji Thomas Mawazo Temba kutoka mtaa ule wa Bagamoyo. Somo la leo lilikuwa lina kichwa kinachosema Biblia na Mapinduzi ya Ufaransa. Nikukaribishe tena kesho kwa ajili ya masomo mazuri ambayo yataletwa hapa Hope Channel Tanzania. Mungu akubariki sana.